What's good, my people? My name is Ricky Kisalala San and this is Rick Media, your best and number one YouTube channel. Bana, leo nimekuja kupiga story na moja kati ya madancers ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa Tanzania. Tumezoea kumuona akiwa ametokea kwenye video za wasanii mbalimbali, lakini haswa wasanii wa WCB. Si mwingine bali ni Angel Nyigu. Lakini kikubwa zaidi leo ni anatuonesha styles za kudance ambazo ni maarufu sana hapa Afrika. Poa?
Niko poa.
Mambo yanaenda?
Anaenda Mungu
Tambo sana Angel, naona maendeleo ya dancing class.
Yeah, nashukuru Mungu.
Mambo yanapanda zaidi.
Yeah, yanapanda yeah.
Katika ndoto zako mpaka sasa hivi kuna asilimia ngapi ushaanza kuzifikia?
40 vya 40 hivi kidogo kidogo tunaenda, ni bado bado mimi naona bado ndo kama tunaanza.
Mwamko wa vijana kwenye kudensi uko vipi?
Sasa hivi unaongezeka tofauti na mwanzo. Naona hata wanawake sasa hivi wanakuwa hawaogopi, wanakuja tu. Mwanzo ilikuwa sana wanaume wanaume, wanaume, lakini sasa hivi hata wanawake pia wanakuja.
Okay.
Yeah.
Unadhani ni kwa nini sasa wanawake wanakuwa na uoga? Kwamba wanawake kwa wanawake hamuaminiani au ni kitu gani?
Aibu naweza nikasema. Na mpaka sasa hivi nimepokea request nyingi sana, wanaomba class ya kwao peke yao, wanawake kama wanawake. So kikubwa ni aibu na uoga sana sana, wanakuwa tu wanaogopa kwamba nitaweza kweli, ndo naenda kujifunza hapa, sasa nitaonekanaje, yani nisipojua kwa haraka nitaonekanaje? Kumbe kuna mabigina, kuna mapro wanakuja kwenye class. So ni uoga sana.
Okay.
Yeah.
Angel ni moja kati ya madancers ambao wanaenda kufanya evolution ya dancing Tanzania. Naweza nikasema hivyo kwa sababu ni msichana ambaye umeamua kuanzisha klasi yako na mpaka sasa hivi YouTube na zaidi ya subscribe 50,000 eh? Yes, 50,000, na ukiangalia hata platform ya Instagram unafanya vizuri pia. Nataka tu kufahamu namna ambavyo watu wako ambao umekuwa ukifanya nao kazi na mapokeo yao wao na support yao iko vipi? Let's say kama mtu kama Mzee Yobo, madancer wengine wa WCB ambao unafanya nao sana kazi, kwa hiki kitu ambacho nakifanya sasa hivi, wao wana support vipi?
Nadhani wanaona improvement kwa sababu mwanzo kama hivyo walikuwa wanaona kweli mimi naanzisha class tena bure, kuna muda ndio hivyo hela 3000, mimi sasa mtu anafikiria mimi 3000 itanisaidia nini? Kwa hiyo mwanzo walikuwa wanaona ya ukweli, lakini sasa hivi kidogo wanaona kama wanaona vitu vinabadilika, vinaongezeka. Pia naweza nikasema labda hii inaweza ikawa ni exclusive maybe. Mwezi wa 12 tunaweza tukawa tuna class ya pamoja na dancer fulani hivi. Sasa hapo siwezi kusema. Sasa sijajua kama na dancers wa WCB wanaweza kawa included kama kina Moze. So inawezekana ikawa hivyo. So mabadiliko yapo, ila ndio hivyo tuna progress mdogo mdogo, vitu vinasonga.
Support ya boss iko vipi? Namaanisha Diamond Platnumz kwa kile ambacho nakifanya.
Mimi sijawahi kupeleka labda kuomba support kwake kuhusiana na hizi classes, sababu tuseme inabidi usapotiwe pale unapoona umeshindwa kufanya. Mimi naona bado sijashindwa kufanya. So kama nitahitaji msaada zaidi nitampelekea wazo langu na hili hili hili, yeye ndo atajua kulichanganua.
Okay.
Yeah.
Unaonaje Diamond kwenye swala zima la kusupport watu wake ambao wanafanya nao kazi? Wewe ukiwa kama dancer, ukiachilia mbali tu wewe kukusupport, lakini yeye kama yeye, kwa namna ambavyo umekuwa ukimuona anavyosupport wenzako na nini, mwamko wake uko vipi hasa unavyompelekea idea ambayo labda iko nje na WCB, ni kitu binafsi?
Kwanza kabisa naona mara nyingi anachokiangalia kabla hajakusupport wewe, je, kitu chako unachokifanya kina mashiko, wewe una juhudi ya kufanya hicho kitu? Sijui nisemaje, lakini ndio kikubwa hicho, yani kwamba inabidi wewe una kitu ambacho anaona kidogo, yani hata kwa macho yake kinakuwa unakuwa umemsurprise, hey, wow, kitu kama hichi ndio na yeye anaweza akakusaidia. So support yake ni in short, kwa support sijawahi kumpinga Diamond kwa support. Anaonyesha support mara kwa mara. Unaona hata tukiwa tuna post, tunacheza nyimbo, tunafanya nyimbo zake, anatusupport kwenye page yake, anatutag na sisi tunapata platform inakuwa inaongezeka na kazi tunakuwa tunapata kupitia yeye kazi nyingine. So kikubwa yeye kwa support sina mashaka naye kabisa.
Okay. Kikubwa zaidi ambacho leo nimekutafuta Angel bana ni kutaka kufahamu, kumekuwa kuna dancing styles nyingi sana Afrika kwa ujumla, na kwa sisi Tanzania sijui kama ziko ngapi, sijui mpaka sasa hivi. Labda kwako wewe kama Angel Nyigu, kwa experience ambayo uko nayo kwenye game ya dancing, mpaka sasa kuna styles ngapi za dancing ambazo ni maarufu Afrika?
Afrika ziko nyingi, yani nyingi nyingi, naweza nikasema zaidi ya 20, 30 kwa 40 zinaweza zikafika, lakini mimi nazijua chache tu. Ila hapa Tanzania tuna tatizo.
Tatizo tatizo hilo.
Hapa kuna tatizo.
Kwa nini?
Kuna tatizo kwa sababu nimejaribu kuona kuna style kama malewa, kuna style kuna baadhi ya style Ambazo nimejaribu kushare na wenzangu tukikaa kwenye magroup tunaongea. Inaonekana nyingi original yake sio hapa Tanzania. Nyingi zinatoka nchi za wenzetu, lakini sisi tunazipa majina mara kwa mara. Lakini style zetu hapa Tanzania kuna style fulani hivi ambayo sisi tumeipuuza, lakini ndio ya kwetu. Kiduku kama watu wengi wanakikumbuka. Kuna kiduku na kuna mangu mangu, dancing fulani hivi ya mtaani ambao watu wanachezaga kwenye mavumbi, wanachafua sana, wanatumia sana miguu. Kuna kiduku lakini ni ngumu yani mtu kujua sio, lakini sisi wenyewe hatujazibeba. Hizo ndo zinazopatikana hapa Tanzania. Lakini
Unadhani kwa nini sasa sisi hatupromote zile za kwetu?
nadhani tu ni kwa sababu labda sisi hatujakuwa sana kwenye upande wa dancing, yani hatuna ule upeo mkubwa. Ni kusema kuna challenge nyingi zinaweza zikawa zinatukutanisha sisi madancer kutengeneza vitu vingi. Na mimi naamini kwamba mashindano yakiwepo mengi sana hapa Tanzania itakuwa inafanya watu tuwe tuna hustle kila siku kutafuta vitu vipya. Lakini sasa mashindano yaliyokuwepo yamekufa na yenyewe. Kwa hiyo pia inachangia kuto kupatikana kwa vitu kama hivyo.
Okay. Okay. Sasa mimi naomba nitajie na kuniambia origin zake ni wapi hizo styles ambazo umetuambia kwamba zipo Afrika na zinafanya vizuri pia.
Kuna style kama ukiacha kidogo ndo ya kwetu sisi ambayo original yake ni hapa hapa Tanzania. Kuna Pilolo. Pilolo original yake ni Ghana. Na aliyetengeneza ni dancer fulani hivi wa kiume anaitwa Ziggy. Wengi wanamuita Incredibly Ziggy kama sikosei, anaitwa Ziggy. Hiyo ni Pilolo, ni Ghana anatokea. Alafu kuna Gwaragwara. Gwaragwara wote nadhani wengi wanajua anatokea South Africa. Wengi Gwaragwara, wengine wanapenda kuita, sijui nisemaje. Sana sana ni Gwaragwara. Sijui wengine wanapenda kuita, nimesahau kidogo.
Hivyo Gwala Gwala imetokana na ule wimbo Gwala Gwala au?
Yeah, of course imetokana na ule wimbo, lakini nahisi kuna jina lake ambalo lipo ambao mimi nimenitoka kidogo.
Okay.
Ila ilipo jina lake, lakini ni style ambayo imetokea South Africa. Alafu pia kuna Shakushaku. Shakushaku imetokea Nigeria. Shakushaku imetengenezwa na kundi fulani hivi inaitwa West Side la Nigeria. Walikuwepo kama sikosei watano. Katika group lao kulikuwa kuna dancer wa kike mmoja tu ambaye kwa bahati mbaya alifariki mwaka huu amefariki kama miezi miwili mitatu iliyopita. Wa kike alikuwepo mmoja tu.
Ndio yule alikufa alikuwa kwa umeme, yes, simu ilikuwa.
Kwa umeme. Ya ilikuwa simu. Simu ili alifariki huyo, ambao ndio hilo group lao limetengeneza hizo style za shakushaku nyingi nyingi. Alafu pia kuna hii Poco style ambayo nadhani hata sisi tumeitumia sana hii kwenye nyimbo mpya ya Amaboko, ile tunasema tontoni toto, ile ni Poco style. Hiyo ni dancer moja inaitwa Poco Lee. Yeye sio hajabezi sana kufanya dancing, lakini tuseme kama ni mchekeshaji, ni kama mtu ambaye ni wale watu wanaokuwaga wanasemaje, ni ma hyperman wale. Ndio Poco Lee, lakini anajua zile moves za kucheza, ndio ana hizo style zake za miguu ambazo ndo kazitengeneza. Ni mwenyewe anapenda kuziita Poco style. Pamoja sina uhakika sana na legwork kama, kwa sababu zina kama uwiano fulani. Poco style na legwork zipo kama zina uwiano, lakini nahisi legwork imetoka kwa West Side pia. Sina uhakika sana kwa hapo, kidogo inabidi nifuatilie, ila kama sio wao basi ni huyo Poco Lee.
Okay.
Alafu kuna Zanku pia original yake ni Nigeria pia. Kuna Zanku ndo zile, kuna zile nyingi sana anazifanyaga Burna Boy.
Okay.
Lakini zimetokea Nigeria. Nahisi ni hao hao West Side. Sina uhakika sana lakini hao hao West Side. Kuna hii nyingine Pakujem. Pakujem ni ile style fulani kitu kama ndo hiyo. Kama una hit fulani na yenyewe ni Nigeria.
Utatuonesha huko ndani unapoenda kudance huko.
Nigeria wana style nyingi sana ambazo zimetrend hichi kipindi cha karibuni. Ni Nigeria. Alafu wenzetu wa Kenya wana Odi Dance. Odi Dance ina original wake wanasema imetoka kwenye gospel music. Yaani kule wanafanya sana gospel, nadhani watu wengi wanajua. So wale waimbaji wa gospel music wanaitwa kina nani hawa? Jina limenitoka kidogo. Hao ndio wametengeneza Odi Dance ambao sasa hivi inawatambulisha Kenya wana Odi Dance. Alafu nilikuwa nimetaja legwork tayari. Kuna hii patinage ni ya, si ni patinage, sisi tunaita kibaskeli. Hii ni ya Fally Ipupa, wengi wanajua. Sijajua kama hii ndio jina lake sahihi, lakini nilivyoweza kugoogle original yake ndo nikapata hiyo jina. Alafu kuna Amapiano kidogo sasa hivi ndio ina trend South Africa.
Wanasema amapiano dance, amapiano songs. Kwa hiyo ni jina moja wanatumia hapo. Lakini kuna majina yao ya ndani kwa ndani ambayo kidogo ni magumu mimi kuelezea. Ila ni style fulani hivi ambayo siku hizi imetumika sana, kama wengi wameona hichi kibiti cha ding ding tili kile wanafanya, hiyo ndo hizo, ndio hiyo music ambayo wanaita amapiano.
Okay.
Hizo ndo kidogo ambazo naweza nikazielezea hapa haraka.
Katika listi ya zote ambazo Angel kazitaja bana, nyingi zimetoka Nigeria. Kwa kweli Nigeria sasa tunarudi kule kule kwamba wao ndo wanaendesha muziki wa Afrika bila shaka. Au mimi yani kuona kwamba kila kitu kinatoka Nigeria, kati kuna styles kibao muziki za kudance hapa Tanzania.
Mtu akiwa anafanya vizuri kwa nini niumie? Mimi nakuwa inspired.
Kuna ile kwamba sasa mimi kwa nini sisi hawa watu wa Musoma labda dance za Musoma kile labda watu wasijua wapi hao Wanyakyusa, usichanganye mkatoa cha kwenu pale.
Lakini of course unajua sisi tuna maboko. Sasa hivi maboko ni mikono. Unajua ni neno la Kilugha ambayo ni ya kwetu sisi. Amagulu, tunacheza magulu ili ya kurukaruka pam pam pam. Original yake kwetu.
Kwa dance nyingine.
Hiyo ni nyingine imekuja. Sasa sema sisi wa Tanzania tunafeli, ni wagumu sana kusupport cha kwetu. Wa Nigeria wenyewe wanajipenda wao. Yaani wenyewe wanajipenda wao. Yaani popote wanapoenda wao ni hata kama wao na mabifu vipi. Ikishafika sehemu ya kurepresent nchi watarepresent nchi. Lakini sisi mama mama, vya kwetu tuvisupport. Ndio kama hiyo kiduku iko wapi? Kuna mango mango ni style nzuri sana ambayo ikitengenezewa tu platform yake nzuri ingekuwa yani
Sasa shida ni kwamba wabongo au wasanii wa Tanzania hawataki udensi style za nyumbani hapa.
sijui ndio kama ile nyumbani ya yani mimi sielewi tatizo ni nini, lakini nadhani hiyo haitakiwi iende sana kwa wasanii. Inabidi sisi dancer ndo tuzikuze dancing styles.